Changamoto ya afya ya akili ni sababu ya vifo vya vijana wengi wenye umri kati ya miaka 15 kwa mwaka. Sasa hii afya ya uzazi, afya ya akili inatokana na nini? Ni changamoto pia ya makuzi, malezi, watu hawapati elimu sahihi, watu hawana information sahihi, mtu anajiingiza kwenye mahusiano, siku mbili tatu girlfriend na boyfriend, anachanganyikiwa, mwingine anaamua kwenda kujiua, watoto kidogo tu wamejinyonga, kisa girlfriend hajajibu meseji yake. Ni tafrani, si ndio? Takriban wanafunzi mmoja kati ya watatu hufanyiwa uonevu wawapo shuleni. Kwa hiyo hizi ni takwimu, lakini pia anasema kwa Tanzania sasa, status of adolescents in young people health and well-being in Tanzania, takriban asilimia 47 ya watu wote nchini wana umri chini ya miaka 15. Lakini takriban ya watoto milioni 15.3 wapo mashuleni. Tuvunje ukimya, si ndio?
Ndio.
Tuvunje ukimya kama walezi, tuvunje ukimya kama wazazi, tuvunje ukimya kama walimu.
Baada ya mwezeshaji yanafuata majadiliano kwa vikundi. Fuatana nami ninapokuongoza kutoka kundi la kwanza hadi la nane.
Kwa hiyo hapa
Bado moja ile kule. Aya. Imepotea. Wameifunika. Isome.
Yaani unajua lengo ni kumfanya yule ambaye unamfundisha yeye pia aweze kujipatia baadaye. Kwa sababu kama ulivyosema kwamba